Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba hakuna mwenye uwezo wa kuzuia BRICS kutotumia dola. Hayo yanajiri baada ya rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump kusema kwamba nchi ambazo zitaachana na matumizi ya dola basi kutakuwa na mfumo wa vikwazo ambavyo itabidi walipie 100% ya kodi, hasa kwa wafanyabiashara wa mataifa hayo, hasa watakapoingiza biashara zao nchini Marekani. Rais Putin akihutubia katika kongamano la uwekezaji la VTB mjini Moscow siku ya Jumatano, amesema kwamba wakati huu nchi za BRICS zinapaswa kujiamini na kuhakikisha kwamba zinafanya kazi kwa kushirikiana vilivyo na hakuna nchi yenye uwezo wa kuwazuia juu ya matumizi ya aina ya fedha wanayohitaji wao. Nchi za BRICS wakati huu zipo katika mpango wa kuandaa fedha ya BRICS, lakini katika kipindi hiki wakitumia Bitcoin ama cryptocurrency. Hata hivyo, rais huyo wa Urusi akihutubia katika kongamano hilo amesema kwamba mpango wa Marekani ni kuzidi kuzinyonya nchi zingine ulimwenguni, na hivyo ili BRICS iweze kuinuka na iweze kuongoza katika uchumi wa ulimwengu inapaswa kuhakikisha kwamba inatimiza malengo yake na kwamba hakuna rais ama nchi yenye uwezo wa kuzuia kile ambacho kinapangwa na BRICS. Rais Putin amesema kwamba Marekani kwa kutumia uchumi wa nchi zingine wanahitaji kujinufaisha wao wenyewe. Wanasema kwamba wapo tayari kutumia mfumo mbadala wa dola na hakuna ambaye anaweza akazuia hilo. Ikiwa Marekani itaweka vikwazo na kutoza ushuru wa 100%, basi na nchi zetu zitatumia hivyo hivyo kwa nchi ya Marekani, hasa kwa wafanyabiashara wake. Putin amesema kwamba Marekani imefanya mambo mengi kudhoofisha msingi wa uchumi wa mataifa mengine, lakini wakati huu wapinzani wa taifa hilo wanafanya kila aina ya mbinu kuhakikisha msingi wa dola unadhoofika. Matumizi ya dola kama sarafu ya dunia yanaipa Marekani fedha nyingi. Marekani inaendelea kunyonya uchumi wa nchi zingine duniani kwa manufaa yao. Jambo moja ni kupiga marufuku matumizi ya dola na jambo lingine ni kutoitumia kabisa. Rais mteule hajakaa Ikulu kwa miaka 4, kumekuwa na mabadiliko fulani katika uchumi wa dunia pamoja na uchumi wa Marekani. Wakati huu wapinzani wao walifanya mengi kudhoofisha msingi wa dola kama fedha zao za akiba za kimataifa, anasema Bwana Putin. Akitoa mfano wa Bitcoin, Putin alisema kuwa hakuna mtu anaweza kuzuia matumizi ya teknolojia mpya. Marekani haiwezi kuzuia matumizi yake kwa mtu yeyote, na nchi za BRICS zitafanya kila liwezalo kuhakikisha wanaachana na dola na kwamba Marekani haitoweza kuzuia hilo. Sehemu ya Marekani katika uchumi wa dunia inapungua na ushawishi wa dola kwenye michakato ya uchumi wa dunia pia inapungua. Ndiyo maana tunaona michakato ya kiuchumi kwa matumizi ya vyombo vingine, kwa mfano bitcoins. Ni nani anayeweza kuzuia matumizi yake au matumizi ya njia nyingine za kielektroniki za makazi? Hakuna mtu anayeweza kupiga marufuku matumizi yao kwa sababu hizi ni teknolojia mpya na chochote kinaweza kutokea kwa dola. Matumizi ya vyombo hivi yataongezeka. Dola haina uhusiano nayo kabisa. Tukiona matumizi ya dola yamepungua, wao wa Marekani watadhoofisha utawala wao wa kiuchumi. Hatukukataa kamwe kutumia dola. Tulikataliwa matumizi yake na sasa tunapaswa kufikiria nini cha kufanya baadaye. Wanajiamini sana na hii haikubaliki. Kulingana na kuelewa taratibu zinazotokea duniani, sisi inapaswa kuanzisha sera yetu katika ngazi ya kitaifa, alisema Rais Putin. Rais Putin aliongeza kuwa Marekani haiwezi kutengua sera ambazo washirika wake walipitisha kwa manufaa kwa kupunguza akiba ya dhahabu na dola, lakini pia hawawezi kuzuia hili, na hata washirika wake wanaona pia kuna umuhimu wa kutumia mifumo mipya ya kifedha. Hata nchi ambazo ni washirika wa Marekani zilipunguza akiba yao ya dhahabu na sarafu kwa dola na euro. Katika miaka 10 iliyopita, punguzo lilikuwa karibia 13%. Hakuna mtu atakayeweza kutengua michakato hii kwa matumizi ya vikwazo au nguvu ambayo ni uharibifu kwa uchumi, alisema Putin. Putin alipongeza serikali ya India na uongozi wake kwa juhudi zake za kuunda hali thabiti kwa biashara ndogo na za kati SMEs, akiangazia mipango ya kiuchumi ya India, haswa mpango wa Make in India unaoongozwa na Waziri Mkuu Narendra Modi. Rais mteule wa Marekani Donald Trump siku ya Jumamosi alitishia mataifa ya BRICS ikiwa ni pamoja na India kwa ushuru wa 100% na kutaka kujitolea kwa wazi kutoka kwa nchi hizi kuacha kuunda sarafu mpya au kuunga mkono sarafu nyingine yoyote kuchukua nafasi ya dola ya Kimarekani.
Wazo kwamba nchi za BRICS zinajaribu kuondoka kwenye dola huku sisi tukisimama na kuangalia imepita. Tunahitaji dhamira kutoka kwa nchi hizi kwamba hazitaunda sarafu mpya ya BRICS wala kurudisha sarafu nyingine yoyote kuchukua nafasi ya wenye nguvu, kwa maana ya dola ya Kimarekani, au watakabiliana na ushuru wa asilimia 100 na wanapaswa kutarajia kusema kwa heri kwa kuuza katika uchumi mzuri wa Marekani, wanaweza kwenda kutafuta nyingine, Donald Trump alisema. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.